Yes, bana, siku ya mwisho kuweka kitu katika ukurasa wake wa Instagram ilikuwa ni tarehe 18 mwezi wa 11 mwaka 2020, na vile vile hiyo ndiyo ilikuwa tarehe yake ya mwisho ya kuweka posti katika ukurasa wake mama wa Twitter. Kama ambavyo unaona hapo mbele, huyo ni Halima James Mdee, moja ya wabunge ambao wameingia katika bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kuingia kwao mwishoni mwa mwaka 2020 kuleta taharuki kubwa sana hadi pale Chama cha Demokrasia na Maendeleo walisema ya kwamba hawa hawapasi kuwa wanachama wake tena na hawatambui, swala ambalo kwa wao wenyewe baada ya kuibuka waliweza kulipinga vikali na kusema ya kwamba bado wao ni wanachama halali kabisa wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo na hivyo hawana mtu wa kuwafukuza, kwani bado hawakupewa muda kwa ajili ya kujitetea na kuzungumza juu ya kile ambacho walikuwa wanapaswa kujitetea. Bana, kikubwa mimi ni kushukuru kwanza wewe hapo ambao umechukua muda wako na kusubscribe katika channel yetu. Tunasema asante kwa kwamba unazidi kutufuatilia katika matukio pamoja na habari kama ambavyo yanatufikia katika meza yetu ya habari, na siku ya leo ikiwa ni tarehe 18 mwezi wa 12 mwaka 2021, zikiwa zimebaki siku chache tu kwa ajili ya kuweza kumaliza mwaka 2021. Kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa namna ambavyo ametupigania na kutufikisha hapa tulipo, na siku ya leo nimekuja kwa ajili ya kuzungumzia story hii kuhusiana na Halima Mdee, kuhusiana na kile ambacho kinaendelea sasa. Kama ambavyo unatazama video hii hapo mbele niliyokuwekea, ni video ambayo inaonyesha akaunti ya Twitter ya Halima James Mdee, na inaonekana ya kwamba posti yake ya mwisho ilikuwa tarehe 18 mwezi wa 11 mwaka 2020, na ilikuwa ni siku chache kabla ya kufukuzwa katika chama chake, Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Na toka ameweza kufukuzwa katika chama hicho, Halima Mdee amekuwa sio mchangiaji wa mada yoyote katika mtandao wa Twitter, na labda hata alikuwa haingii kutokana na namna ambavyo walikuwa wakishambuliwa na kuitwa wasaliti. Hii ilikuwa ni baada ya kupatiwa nafasi ya ubunge wa viti maalum. Lakini kama ambavyo unatazama ni kwamba tarehe 11 mwezi wa 12 mwaka 2021, ikiwa ni wiki moja tu, Halima Mdee ameamua kurejea katika ukurasa wake mama wa Twitter kama ambavyo unatazama hapo, na imeanza kuweka posti, na katika links ambazo zinaonekana kwa chini ni links ambazo ameweka mahubiri. Lakini baada ya hapo Halima Mdee siku tatu zilizopita alianza kupost video ambazo zinamuonyesha Zitto Kabwe, na Zitto Kabwe kwa upande wake alikuwa akiomba serikali iweze kufikiria namna ambavyo ataweza kuifuta kesi ya Freeman Aikaeli Mbowe kwa kuzingatia taratibu na sheria kama ambavyo inatakiwa. Kwa ujumla, hii inaonekana Halima Mdee naye ameungana kwa pamoja na Zitto Kabwe, licha ya kwamba Zitto mwenyewe amekuwa akishambuliwa sana katika ukurasa wake wa Twitter pamoja na mitandao mingine ya kijamii, watu wengi wakisema kwamba amezungumza kitu ambacho hajatumwa, na zaidi waliokuwa wakimshambulia ni wanachama na viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, yani Chadema, akiwemo Godbless Lema ambaye kwa sasa yuko Canada, akiwemo Tundu Antipas Lissu. Lakini vile vile watu wengi pia wameweza kuzungumzia swala hilo na kusema ya kwamba Zitto Kabwe hakupaswa kuzungumza kile ambacho amekizungumza kwa sababu ambazo wanazijua wao wenyewe. Sasa kwa upande wa Halima Mdee inaonekana ameungana na Zitto Kabwe katika kile ambacho alikizungumzia, kwani kwa siku za karibuni ukurasa wake huu kama ambavyo unatazama umesheheni zaidi ya video kadhaa zikimuonyesha Zitto Kabwe akijadili swala hilo kwa kina. Bana, sijui kwa upande wako una maoni gani kuhusiana na hilo? Baada ya kimya kirefu, hatimaye Halima Mdee ameweza kuzungumza, na hicho ndicho ambacho ameweza kuzungumza kwa kupitia video na tafsiri ndiyo ambayo inasema kwamba kwa upande wake anaungana moja kwa moja na Zitto Zuberi Kabwe katika kile ambacho alikizungumza, akimwomba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama yetu Samia Suluhu Hassan aweze kuitafakari kwa kina kesi ambayo inamkabili mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Aikaeli Mbowe ambaye amefikishwa mahakamani siku kadhaa zilizopita akikabiliwa na mashtaka ambayo yanahusisha ugaidi, na kesi yake bado inashika kasi, bado hapajafika hukumu ama hatima ya kesi hiyo. Lakini mpaka sasa wanachama wengi wamekuwa wakipambana kwamba apewe nafasi nyingine Labda ya kurejea atafanya vitu vizuri zaidi. Mimi nachokuomba usisahau kusubscribe na kubonyeza alama kengele kuwa kwanza kujipatia taarifa mpya na matukio. Behind the MSC ulikuwa nami the update wako the super special boy ambaye nimekuchambulia hilo mwanzo mpaka mwisho. Ama.